Ametumwa na Mungu kwa ajili ya kukomboa mataifa kwa njia ya kuvunja madhabahu za kimila pamoja na koo mbalimbali. Mtume GK Mwansasu kutoka Hosanna Ministry of All Nations, HOMINA.
Ni madhabahu ya uponyaji, kufunguliwa na kukombolewa. Karibu jitambulishe.
Mimi naitwa Neema Ngoda. Mbele yangu huku kulia ni mume wangu na huku kushoto ni mama mkwe.
Amina. Kwa siku ya leo umesema unapenda kumshukuru Mungu wa madhabahu HOMINA kwa matendo makuu aliyotenda, kwamba umefunguliwa, kwamba umenunua TV.
Ndiyo. Ndiyo.
Pia unamshukuru Mungu kwa kumuokoa mume wako na roho ya ulevi.
Ndiyo. Ndiyo.
Changamoto zote hizi ni siku nyingi sana zimekuwepo kwenye familia.
Ndiyo.
Sasa roho ya ulevi ni zaidi ya miaka 25 kwa mume wako. Hebu tuambie ilikuwa kuwaje?
Wakati tunakutana katika uchumba wetu, alikuwa ananunua madebe ya pombe.
Alikuwa ananunua?
Madebe ya pombe.
We, anapeleka wapi?
Ndiyo. Wanakunywa akiwa wote grupu la ambao wapasuaji wa mbao.
Haya ni kwamba yeye alikuwa anatumia fedha yake kununua pombe kwenye kundi la wenzie, wanachangiana.
Wanachangiana. Ndiyo.
Ehe, ikawaje?
Baada ya hivyo akawa mimi nilipomkuta na kunywa, nimkuta akiwa ambapo amekunywa amelewa kabisa. Kwa hiyo akawa ananitongoza. Aliponitongoza nikasema mimi bwana.
We, na mimi sitongozi na wale.
Mimi nikasema bwana bado siwezi kutoa jibu leo mpaka nijifikirie.
We mbona unamwangalia sasa?
Ndiyo.
We jamaa. Ni mbona unamwangalia? Ulikuwa hujalewa siku hiyo? Eh? Hapana. Hapana, muongo. Ehe, endelea bwana.
Baada ya hapo nilikaa nikaona roho ina sita.
Kwenda kwake
Yaani kwenda kule kutoa ile majibu.
kwamba ni kweli nimekukubali kwa sababu ni mlevi.
Nikawa bado nikawa inakataa. Nilipokuwa hata pia sio kwamba alikuwa anakunywa peke yake, hata mimi nilikuwa nakunywa ila sifikii kwake.
Lakini we kwa ilikuwa bila bila. We ulikuwa unanunua debe ngapi ngapi?
Na mimi nilikuwa sana sana mpenzi kunywa bia.
We bia. Yeye haya madudu haya.
Kwenye pombe huko basi ndio tukikutana
Debe ngapi ngapi alikuwa ananunua yeye?
debe moja.
Ikawakawaje sasa kwenye hayo maisha baadaye?
Baada ya hapo kweli tuliendelea, baada ya tulivyoendelea vile kuatika kunywa, muda mwingine anawekea tu bili tu bia zile.
Kwa kila akipata fedha anaenda kunywea.
Anawekea bili tunakunywa wote. Nilikunywa nilitapika.
Wewe
Nilitapika. Baada ya hapo nikakuta kuna roho inakuja sasa katika kuishiishi pale kwa muda mfupi, kwa ulikuwa unaishi Uponde. Nikakuta roho inakuja nasema we, hiki kitu sio kabisa. Huu ulevi sio wenyewe. Acha kunywa. Nikaacha mpaka leo.
kwa wewe ukaacha kunywa mpaka leo hii.
Kabisa.
Haleluya. Lakini kwenye uokovu ikawakawaje ndani ya hilo swala?
Katika wokovu sikuokoka kwa hapo, nilikaa muda mrefu sana. Nilikaa muda mrefu sikuokoka, yani kama kanisa yote sikufunguliwa kutembea kwenye makanisa, hata wahubiri. Yaani sikufunguliwa kabisa.
Lakini ulipofika kwenye hii madhabahu
Katika kukaa kwangu, yani naelezea halisi iliyopo. Katika kukombolewa mama Msambgeni,
ndio aliyekuleta
nilishuhudia kitu yani kikubwa mbele yangu kwamba kweli huku Mungu yupo. Mbona huyu mama itakuwa au asiwepo duniani?
huyu mama.
Ilitakiwa iwe kaburi. Nikicheki mimi maisha yako ni shida. Mume wangu yuko huko, sijui yuko wapi. Ninabaki na waya waya pale nyumbani. Nifanye nini sielewi. Kuja hospitalini tu kumshuhudia naumwa, nashindwa. Nashindwa mbele yangu. Basi nikabaki tu pale nyumbani nikiendelea kuomba sasa Mungu ambaye namuomba, ambaye sielewi ni Mungu wangu au ni mizimu sielewi.
Kwa hiyo baada ya kuona huyu mama amepona ndipo ulipoamua kuokoka na wewe.
Pale kweli nguvu zilinijia kwamba huku Mungu yupo. Mbona huyu amepona? Haikuwezekana kabisa, mbona amepona? Hapana, ngoja niendelee. Nikaendelea kusikiliza redio. Huku nahubiri redio, ninaposikiliza redio najiuliza kwa mama, mama huko naonekana kuzuri ila mimi nina shida. Akasema una shida gani? Mbona naona uchumi saizi, yani nilikuwa nauza vizuri, saizi uchumi haupo kabisa, uchumi wangu umesimama. Akasema amua tu usimama, nenda huko. Nikasema sawa, mi mama nitasimama, nitaenda.
Kwa ukaamua, ngoja tukatize.
Hapo
Kwa ukaamua kufika kwenye hii madhabahu.
ndio.
Ukaamua, ukaombewa, ukafunguliwa.
Nikaombewa, nikafunguliwa.
Mpaka leo ulevi hakuna.
Mpaka leo ulevi kwangu mimi haupo, na uchumi pia nikawa nauona ninauza.
Haleluya. Ehe, kuhusu huyo mme wako sasa, huo ulevi mpaka amesimama naye mbele hapo. Anakunywa ameacha.
Kwa saizi ameacha baada ya kukombolewa hapa juzi hapa.
Haleluya. Kwa mmesema mmenunua na TV.
Ndio.
Haleluya. Iko wapi? Mbona hujabeba? Aha. Iko kwenye kikapu. Fungua bwana. Sio kama mbuzi vipi? Mbona shangaa jamani? Eh? Eh. Lazima tuone, mbona shangaa? Kumbe umetuwekea sasa wewe. Haleluya. Haleluya. Amina. Baba, hebu simulia na wewe baba. Ilikuwa kwaje maisha yenu kwa muda mchache? Muda umeisha.
Hosana. Asante. Kwa kweli muda mchache huu maisha yalikuwa shida sana. Maisha yalikuwa shida, mateso, pombe na kunywa na viringika kwenye mtaro, yani shida tu.
Lakini Mungu wa hii madhabahu.
Mungu wa madhabahu anasema anaokoa.
Haleluya. Kwa sasa hivi unashuhudia mbele ya watu niacha pombe.
Nimeacha pombe kabisa.
Haleluya. Mama mnasema, hebu tuambie.
Hosana. Kwa kweli wanayosema hayo ni ukweli.
Ni kweli. Walikutesa sana.
Sana tu, na bado wengine bado ninateseka. Sahihi tu.
Haleluya. Haya bwana, shika vizuri, shika dondoka. Baba, naamini hiyo roho ya umaskini haina nafasi. Roho ya umaskini na magonjwa, roho ya pombe leo ni mwisho. Baada ya ushuhuda hakuna pombe tena, mwisho. Roho ya umaskini na roho ya magonjwa mwisho. Mwisho. Ninaifunga leo kwa damu ya Yesu Kristo. Naifunga leo.
Hatuhitaji sisi hawa na malengo yoyote, huyu tulishamtoa toka udogo, toka udogo.
Naifunga, naifunga kwa tajiri, mwisho, mwisho. Aga, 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 aga. Mwisho, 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 mwisho. Namalizika. Mwisho, mwisho, mwisho.
Richihati
Damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo, mwisho, mwisho, mwisho.
Alatika Maratije hapu hatikatisha haritalo hamairu kara haara keritiku ha.
Nafunga hilo lango, nalifunga hilo lango, nalifunga hilo lango. Aga, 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 mwisho, mwisho. Bwana, usio karoga magoda. Na radi hizo unaziona safari. Atakuja kwako.
Mtume GK Mwansasu kutoka Hosana Ministry of All Nations, HOMINA,